Gilly Bonny Online TV.
Maadhimisho ya siku ya watu wenye ulemavu duniani yanatokana na tamko la Baraza la Umoja wa Mataifa, azimio namba 47/3 la mwaka 1992, ambalo limeweka tarehe 3 Disemba ya kila mwaka kuwa ni siku ya kimataifa kwa watu wenye ulemavu duniani, ikilenga kuhamasisha jamii katika nchi husika kutambua haki na fursa sawa, kutambua ushiriki wa watu wenye ulemavu katika masuala ya maendeleo, kutambua mahitaji yao na changamoto zinazowakabili, na ikiwezekana kwa pamoja kutafuta namna ya kukabiliana na hizo changamoto. Aidha, napenda kuwapongeza kwa kuadhimisha maadhimisho haya ya mwaka huu 2020 yakiwa ni ya 18 hapa nchini kwetu Tanzania. Kauli mbiu ya maadhimisho haya ya mwaka huu 2020 ni kwamba kila ulemavu, si kila ulemavu, sio kila ulemavu unaonekana. Jamani, kauli mbiu inasemaje? Sijasikia bado mpaka kule mwisho. Jipigieni makofi. Si kila ulemavu unaonekana. Ili neno umi sijui lilikuwa lina maana gani? Maana neno lina mambo mengi ndani yake. Maana wengine ukisema walemavu wapite mbele, yeye hapiti mbele, laana tu. Jamani, sio kila ulemavu unaonekana. Mmeelewa? Wanyakongo wa Munhanga na ale yenyu hiyo. Wanjidu walemavu ningaluka. Waheshimiwa madiwani mpo? Sio kila ulemavu unaonekana. Maana watu wamezoea anayeonekana tu yule mlemavu. Msemo mpo? Sio kila ulemavu ndio kauli mbiu ya 2020 ndugu zangu. Ndio maana Umi aliposema pale bungeni tuko wanne tu, nikasema kama sio kila ulemavu unaonekana ni zaidi ya wanne. Na hasa tukianzia na wanaume wa daa. Maana wanaume wa daa wao wamejipambanua kwamba ni walemavu. Sasa walemavu wa nini msiniulize. Mimi nawapenda sana na kuwaheshimu sana watu wenye ulemavu sana, ila huwa naogopa kidogo kwa sababu majina yanabadilika badilika, huwa nakuwa makini kidogo kujifunza kwa haraka, wakati mwingine tena nasahau kwa sababu ya ile stereotyping sijui inaitwa. Maana tuna majina tumezoea Kiswahili chetu kile au Kigogo, lakini siku hizi wanatuelimisha wenye ulemavu, usiwaite walemavu, waite watu. Sasa hapo lazima uwe makini. Usiite zeruzeru, uite ni mtu mwenye ualbino. Kongo tumeelewana? Mtu mwenye ualbino. Sasa na mengine mengine nayo yana utaratibu huo. Kwa hiyo ningependa kutoa wito mtuelimishe zaidi na zaidi na zaidi. Maana jina mtu anapomuita mtu tu peke yake inatengeneza unyanyapaa. Inatengeneza kukariri kwamba huyu mtu ni tofauti na mimi. Kumbe vitabu vyote vya Biblia vinasema, vitabu vyote vya Mungu vinasema sisi binadamu wote ni sawa na tumeumbwa kwa mfano wa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hakuna sababu ya kunyanyapaana.
Kwa hiyo katika changamoto mbalimbali ambazo mmewasilisha kwenye risala, mojawapo ni changamoto ya miundombinu isiyokuwa rafiki kwa watu wenye ulemavu katika majengo ya umma. Sisi kama bunge tutaendelea kuhimiza majengo ya umma yote yanayojengwa kuzingatia kuwa na miundombinu ambayo ni rafiki kwa watu wenye ulemavu. Waheshimiwa madiwani wa Kongwa mpo na madiwani wengine wote nchi nzima, iwe ni madarasa ya shule, iwe ni ofisi za shuleni, ziwe ni ofisi za vyama vya siasa, ziwe majengo ya serikali, majengo yoyote ya huduma za watu walio wengi yajengwe kwa taratibu ambazo ni rafiki kwa watu wenye ulemavu. Hata nyumba yako mwenyewe unayojenga, jenga katika utaratibu ambao una urafiki kwa watu wenye ulemavu, kwa sababu mimi sijui kama kuna familia au ukoo ambao hauna watu kadhaa wenye ulemavu ndani yao, kwa sababu hii ni sehemu ya uumbaji wa Mwenyezi Mungu, na wakati mwingine unaweza kupata ajali yoyote ile. Wakati mwingine ulemavu ni matokeo tu ya hali halisi ya mambo. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na majengo ambayo kila wakati yanatilia maanani hali hiyo. Hata kama nyumba yako lazima ujenge katika namna ambayo kama utaishi nyumba hiyo mpaka ukizeeka, uwe unaangalia hivi, nikizeeka ngazi hii na urefu huu, leo unaruka, kesho kutwa. Kwa hiyo uijenge katika namna ambayo unaangalia na mbele kidogo. Huo ndio msisitizo wa ujumbe huu. Pia wamezungumzia habari ya changamoto ya kukosekana kwa ruzuku kwa vyama vya watu wenye ulemavu ili kumudu uendeshaji wa shughuli zao za kiofisi. Hili nalo tutaliwasilisha serikalini, tuzidi kulitazama. Sasa hivi tumekuwa na wahisani na washirika wadau wa maendeleo wakitusaidia kiasi fulani, lakini lazima na sisi tuvute soksi tuweze kujiunga katika kubeba mzigo wetu sisi wenyewe, jukumu lile la kuwezesha. Imekuwepo changamoto ya ukosaji wa bajeti mahususi ya serikali kwa ajili ya maadhimisho mbalimbali ya watu wenye ulemavu, ikiwepo sherehe kama hizi. Naamini kabisa jambo kama hili ni nzuri, ni muhimu, kwa sababu katika bajeti ya serikali bunge na sisi tunahusika kwa maana ya kuichambua, kuijadili na kuipitisha. Hili ni moja ambalo tutaikumbusha sana serikali kujaribu kufanya hivyo, kuwa na kifungu maalum kinachoangalia shughuli hizi hasa za kitaifa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.